Madaraja ya mawe ni nini na yanatofautianaje na madaraja haya ya kawaida ambayo tumeyazoea sisi sasa, ya chuma, ya zege ambayo tumeona yanatengenezwa tunayashuhudia?
Ndugu mtangazaji, madaraja ya mawe nadhani kama mlivyonitambulisha, naitwa mhandisi mshauri Fares Ngereja, natokea wakala barabara vijijini na mijini TARURA. Na tangia TARURA tulivyoanzisha tuliona kuna umuhimu wa kutumia resources ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali ambayo ni rahisi zaidi kujenga miundombinu. Na kama unavyofahamu bajeti siku zote huwa hazitoshi. Lakini kwa kutumia teknolojia hii inaonyesha ni kwamba zina gharama nafuu. Natumia ni gharama nafuu zaidi kulinganisha na gharama ambazo tunatumia kwenye ujenzi wa madaraja kwa kutumia zege. Na licha ya kuwa na gharama nafuu, vile vile tumekuwa tumecreate employment kwa wananchi. Wanapata ajira na vitu kama hivyo. Na licha ya hivyo, kwa upande wa mazingira, madaraja haya ni mazuri kwa sababu yanazingatia ile uharibifu wa mazingira sio mkubwa sana ukilinganisha na ujenzi wa kutumia nondo pamoja na zege.
Na zege.
Lakini pia madaraja haya gharama zake ni nafuu kama nilivyosema, ni nafuu takriban mara 4 au mara 5 ya madaraja yote ambayo tunatumia zege. Na mawe kama unavyofahamu tuna shida sana ya vandalism, vyuma chakavu. Lakini tunavyoongelea madaraja ya mawe ni full suit.
Mm. Mm.
Hakuna mawe chakavu.
Mm.
Hakuna mawe chakavu. Kwa hiyo wizi wa vyuma chakavu sasa umepungua.
Mm.
Kwa kutumia teknolojia hii ya mawe imewezesha wizi ule ambao tulikuwa tunasema madaraja yameibiwa zile kingo, sasa hakuna, tunaweka kingo za mawe.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana faida kubwa ni hiyo.
Mm. Na pengine labda niulize kwa haraka haraka, kwa sababu tunajua madaraja hujengwa sehemu ambazo ni korofi, sehemu ambazo zimeshindikana na kadhalika. Ubora wa madaraja haya ukoje na unaweza ukabeba ukastahimili mzigo wa kiasi gani?
Madaraja ya mawe kwa ujumla ndio yanayoongoza kwa kubeba mzigo mkubwa zaidi duniani.
Mm. Mm.
Na madaraja haya sio kwamba sisi Tanzania tumeanzisha, yamekuwepo kwenye nchi za Ulaya pamoja na Asia, na hapa hata Tanzania tumekuwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
Reli yetu ya kati tumejenga madaraja mengi kwa madaraja ya mawe. Na kama unavyofahamu treni inabeba mzigo mkubwa sana na yamehimili zaidi ya karne sasa, zaidi ya miaka 100 na kitu.
Mm. Mm. Mm.
Reli yetu ya kati imekuwepo na haya madaraja yapo, kwa hiyo yanastahimili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ujumla yanaweza kubeba hadi tani 56
Ndio.
Wow.
ambayo ni maximum kabisa kwa magari yetu.
Mm.
Na kama unavyofahamu sisi ni wakala wa barabara vijijini na mjini. Barabara zetu nyingi ziko vijijini. Na kule vijijini ndiko kunakotoka mazao ambayo malori makubwa yanabeba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yanapita katika barabara zetu na madaraja yetu.
Mm.
Mimi nimesoma Mwanza mhandisi. Madaraja mengi yale nazungumzia yale madogo madogo tu ni ya mawe.
Mm.
Mengi sana. Yaani ukiangalia kwa pembeni hivi unakuwa unaona ni mawe kwa sababu kule of course mawe ni mengi. Kwa sasa hadi sasa tuna madaraja ya mangapi ya mawe ambayo yamejengwa nchini makubwa?
Kwa maana makubwa sijajua level yenyewe, lakini kwa ujumla kwanza tuna takriban madaraja 490.
Wow.
Haya tumejenga TARURA tangia tulipoanza. Tumejenga 490 kwa gharama ya shilingi bilioni 40.
Yote 490.
Yote 490 ya size tofauti tofauti.
Ambayo kihalali kama tungesema tutumie zege na nondo
Tungetumia zaidi ya bilioni 140.
Wow.
Kwa hiyo utaona ni kiasi gani tumeokoa.
Mmetumia bilioni ngapi?
140 tungetumia kama tungetumia nondo na zege.
Nondo na zege. Lakini badala
Ila kwa
Tungetumia zaidi ya
yake
mawe
bilioni 100. Kwa mawe tumetumia bilioni 40.
mm.
40.
Mm.
Mhandisi, mkoa gani unaongoza kuwa na madaraja ya mawe mengi?
Mkoa unaoongoza ni mkoa wa Kigoma, una madaraja takriban 175.
Wow.
Mkoa huu ulikuwa ni special. Tulianza kule na ndio mkoa ambao tulianza. Tulianza na wenzetu wa Enabel ambao tulikuwa na ushirika nao. Ushirikiano huu ulikuwa umelenga wao kutoa vifaa vinavyotokana na viwanda.
Mm.
Lakini vifaa ambavyo vinatokana na vinapatikana maeneo ya ujenzi, wananchi walikuwa wanatoa mchango wao. Kwa mfano tulikuwa wananchi wanatoa mchanga, wanatoa mawe, lakini vitu vyote vya viwandani wenzetu wa Enabel ambao ni Wabelgiji walikuwa
Mm.
Walikuwa wanatoa.
wanavitoa. Kwa hiyo kulikuwa na mashirikiano ya namna hiyo, na tuliweza mradi ule tulijenga zaidi ya madaraja 110 mpaka mwisho wa mradi ule. Wananchi walifurahi sana.
Hayo ni madaraja ya tofauti tofauti.
Ya tofauti tofauti, urefu tofauti. Lakini kwa ujumla tunayo madaraja marefu, kwa maana tuseme ya mita 60, tunayo takriban matatu, lakini ya mita mingine hii mita 20, mita 10, yapo mengi.
Mhm. Yapo mengi.
Na kizuri sasa, labda niwaeleze kwamba wananchi kwamba mkoa wa Dar es Salaam tumechagua mkoa pekee ambao tutajenga daraja refu kuliko yote.
Oyo.
Yeah.
Hilo.
Ni lipi hilo tuibia siri?
Sio siri tena kwa sababu mkandarasi yupo site.
Ah.
Tunajenga eneo la Mwanagati.
Safi.
Kwa hiyo mkandarasi yupo site na ameshaanza kumobilize na kazi inaendelea.
Na kwa
Lazima tukapige picha.
Itakuwa na mita 93.
Oh, kubwa sana hiyo.
safi sana. Safi sana. Ndio daraja kubwa sana.
Nadhani itakuwa refu kwa madaraja ya mawe, itakuwa refu kuliko yote. Naweza kusema Afrika nzima, kwa sababu kwa sasa tunaongoza kwa East Africa tunaongoza, nadhani hata Afrika nzima. Sidhani kama kuna nchi ambayo ina madaraja 490 iliyojenga mawe.
Ya mawe. Mkandarasi, madaraja yetu mengi yanafutwa endapo mvua kubwa zinanyesha. Imekuwa changamoto sana, madaraja yetu mengi sana yanafutwa. Na sehemu korofi najua unazifahamu. Mimi nimesoma Tabata, ukiwa unavuka majumba sita kuitafuta Kinyerezi, kuna daraja pale linateseka sana. Hayo mnayapangiaje hayo maeneo korofi?
Madaraja yetu ni imara kama nilivyosema, na ukiangalia ukitaka kusema kwamba ni imara, nitakutolea mfano tu. Mwaka 2024 kumekuwa na El Nino na mvua kubwa. Hatuna historia ya daraja letu kuzolewa na maji. Madaraja yetu yote hakuna lililozolewa. Ulikuwa unasikia kuna sehemu Rufiji, sijui wapi kumezolewa maji, kumetokea hiki na hiki, lakini sisi madaraja yetu yote hakuna.
Je, TARURA ina mpango wa ku replace, yani kwenda kuweka mbadala wa madaraja ya mawe kwenye hizi sehemu korofi?
Ya, ndio lengo kubwa ni kwamba madaraja yetu haya tunajenga maeneo ambayo mawe yanapatikana kirahisi.
Ah, okay.
Hatujengi maeneo yote. Ni special tu kwa hii ya Dar es Salaam ambayo tumeona tuweke kama demonstration bridge kwa ajili ya wageni na watu mbalimbali watakuwa wanakuja Tanzania, tuonyeshe kitu gani tunafanya. Kwa hiyo huwa tunalenga maeneo yote ambayo mawe yanapatikana. Labda niendelee kuchukua fursa hii vile vile kuwakumbusha wahandisi wa TARURA waliopo maeneo mbalimbali nchini, tuendelee kujenga madaraja haya hasa maeneo ambayo mawe yanapatikana kirahisi zaidi. Yeah.
Ni rahisi sana mtu kujiuliza katika mazingira ya kawaida kwamba kwa unafuu na mawe sidhani kama ni bidhaa adimu sana kwa Tanzania, maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Hii mizania ilikuwa kwa vipi mpaka tukajikuta madaraja haya ya simenti na nondo wakati mawe yapo? Nini ilikuwa kuwaje huko nyuma na pengine nini kimebadilika na tutegemee kuona nini kwenye planning zenu?
Waswahili wanasema kipya kinyemi. Nadhani sio mimi nilianzisha teknolojia.
Teknolojia.
Inapokuja huwa inakuwa na mvuto wake.
Na wakati mwingine mnagundua kwamba hii pengine haina faida sana kivile tu.
Yes, kwa sababu lengo kubwa tunapojenga miundombinu hii, malengo makubwa ni mawili: kuwawezesha wananchi kiuchumi, kwa maana ya kwamba waweze kubeba bidhaa zao kutoka kule kijijini na kuelekea maeneo masoko kirahisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini lengo kubwa lingine ni kuwawezesha wananchi kijamii. Tunaposema kijamii, ina maana ya kwamba kuna unapojenga hospitali, unapojenga shule, unajenga miundombinu mbalimbali, makanisa, misikiti, pafikike, panafikikaje?
Pafikike.
Unaweza ukawa na barabara nzuri, lakini bila daraja hiyo barabara itakuwa haina maana. Daraja ni uchumi.
Na najua muda unakimbia na bosi wangu hapa, najua hata nani hapa. Upande wa utaalamu, hali ikoje? Yaani vijana wetu wa ndani, mainjinia wetu wa ndani, ili madaraja ya mawe yanategemea watu kutoka nje ama hata mainjinia wetu wa ndani wanaweza?
Kwa sasa tumekuwa tukiendesha semina mbalimbali kwa wahandisi wa ndani ya TARURA, wamekuwa wakipata elimu ya namna ya kusimamia.
Ndio.
Lakini licha ya elimu tumekuwa tukitoa mafundisho kwa mafundi wale wanaojenga wale. Tumetoa mafunzo mbalimbali tulipokuwa Kigoma, na hata sasa tunaendelea mahali pote panapokuwa na ujenzi, taaluma hii inaendelezwa. Lakini licha ya hivyo tumekuwa na mashirikiano na watu wenzetu wa VETA. VETA kama unaofahamu ni wale wanasimamia mambo
Ndio, ndio.
Ya ufundi.
ya ufundi.
Vocational education training, yes.
Sasa kuanzia miaka ijayo tayari tumeingia nao MOU kwamba Waweze kufundisha watoto, wafundishwe ujenzi wa madaraja ya mawe, na pale wanapokuwa wamefaulu, wamemaliza, sisi TARURA tuwapatia ajira,
Safi sana. Safi sana. Mm. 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 Safi sana.
Safi sana.
wataenda kusimamia yale madaraja. Lakini bado vile vile tuna mazungumzo na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tuangalie namna bora ya kuingiza kwenye curriculum zao ujenzi wa madaraja ya mawe, kwa sababu sasa ni ajira, na Tanzania ili tuifungue ndani ya kipindi kifupi, hatuna budi kutumia teknolojia hii ambayo ni rahisi na inachukua muda mchache sana katika mambo ya ujenzi.
Mm. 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 Safi. Safi kabisa.
Mhandisi, asante sana. Imekuwa ni fupi lakini yenyewe. Mimi na bonus tukae pale tudiscuss, tuanze kuuza mawe, biashara ya mawe.
Mm.
Kuna mikoa haina mawe na mhandisi anasema kabisa changamoto ndio hiyo obviously. Labda kama mkoa hauna mawe.
Mm.
Kwa hiyo importation exportation of stones.
Na kuna sehemu mawe yakitolewa watu wanabaki na viwanja viviko clean, wanajenga, kwao ni win-win.
Tukavune mawe Mwanza ndugu yangu na Mlogolo pale.
Na kitu kingine tunajenga barabara za mawe.
Ndio.
Barabara za mawe tunajenga kwa sasa tupo katika mikoa minne: mkoa wa Mwanza, Kigoma, Rukwa pamoja na Morogoro.
Mm. Mm.
Na kwa kiasi kikubwa barabara zipo mkoa wa Mwanza.
Mm. Mm.
Na kama mnavyofahamu, barabara za mawe zina faida kubwa sana.
Mm.
Kwanza zina regulate speed.
Mm.
Speed ya magari, unatembea lakini unatembea comfortable.
Automatically.
Wananchi wa Mwanza hatujawahi kusikia kwamba wanaandamana wanataka matuta. Sasa zina regulate namna ya kukimbia.
Mm. Mm.
Barabara za mawe zinafaa sana kwenye mitaa. Kwa hiyo tumezijenga nyingi sana, takriban kilomita 30 mpaka sasa tumejenga za mawe.
Mm. Za mawe. Mm.
Lakini tumejenga vile vile kwa Mwanza takriban kilomita 20 tumejenga kule.
Mm. Na naamini pia hazina maintenance kubwa sana barabara za mawe.
You are right.
Mm.
Katika vitu ambavyo tunaviangalia, maintenance ya barabara ya mawe, ikitokea shimo ina maana pamebonyea sehemu, unaenda kutoa lile jiwe na kuweka mchanga na kurudishia lile jiwe, ambapo ni tofauti.
Mm. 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 Mm.
Shimo la lami linahitaji mashine nyingi sana. Gharama za mashine za kupeleka pale inaweza kawa ni kubwa kuliko kile ambacho nakifanya.
Mm. Mm. Kabisa. Mm.
Ndivyo ilivyo. Ndio maana unaona mashimo yanakuwepo mengi, nasema watu wanalalamika, huwezi kwenda kutengeneza shimo moja.
Mm.
Lakini tukijenga kwa mawe, unatumia wheelbarrow tu, unapewa mchanga, unatoa lile jiwe, unarudishia.